Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa ameingilia hili sakata na kutia neno sakata la voice za Cute Mena aliyekuwa mwanamke wa MC Pilipili kusambaa akiwa na mpenzi wake mpya, au kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba huyu jamaa ni mpenzi wake wa zamani na tangu MC Pilipili yuko hai, lakini ndo hivyo ilikuwa ni kwa siri. Kwa hivyo Cute Mena inavyoonekana ni kwamba anambembeleza huyo mchizi waendelee kuwa kwenye mahusiano, lakini jamaa design kama ameshamchoka Cute Mena na anataka aendelee na maisha yake.
Nitieni jamani, eh? Wadada wake, wa mama wake, walezi wake wa kiroho wamuombee Cute Mena. Hizi ni changamoto anazopitia. Alafu huyu kaka ni nani? Nasikia hizi audio ziko kwa vinyozi wake wanaomuuzia vitambaa vya suti. Nini maana yake? Lengo lake ni nini? Unajua anamdhalilisha Cute Mena. I say, hebu let me try to call Cute Mena. Cute Mena, Cute Mena, how are you baby?
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwani Mena unanipenda mimi kiasi hicho?
So siku zote nilipokuwa nakaa nilikuwa sikupendi, si ndio?
I'm asking.
Kwamba mimi sikupendi. Si ndio maana nikakubali, nikafanya nini, au the way I'm so calm unaona kama huyu anipendi. Si ndio maana yake? Sababu usifanye hizo reaction, si ndio? Kwamba sikupendi. Si ndio maana yake? Kwa mimi ambaye sikupendi ndo nilikuwa nakupeleka mpaka nyumbani kwa Salome, unaingia, unatoka, si ndio maana yake?
Yaani hadi nacheka.
Mimi nataka nikuone uso kwa uso. Yaani nataka nikuone uso kwa uso.
Halafu
Siniulize halafu utajua hapo hapo, utajua hiyo halafu inatoka wapi.
Sawa, tutaonana. Mena.
Umeamua kufanya hayo maamuzi, ndio maana nakuuliza. Kwa mimi ambaye sikupenda nilikuwa nakupeleka mpaka nyumbani kwa Salome, unaingia, unatoka, si ndio maana yake? Si ndio umeamua kunipitishia hapa? Wewe si ndio umeamua kunipitishia hapa?
Kwani Mena unanipenda mimi kiasi hicho?
So siku zote nilipokuwa nakaa nilikuwa sikupendi, si ndio?
I'm asking.
Sasa maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi. Huyu anasema kwamba huyu kaka hampendi kabisa. Huwezi kumuuliza mwanamke unanipenda kiasi hicho, kwamba kakupenda kupitiliza, so sad. Hivi vikaka havina huruma wala hisia. Ndio maana hata Biblia inasema mwanaume akupende wewe umheshimu. Swala la kupenda achia mwanaume tu. Hata ukimpenda kwamba hata ukimpenda dog show kama hivi, mwanaume anakujibu atakavyo. Hata ukimpenda dog show, dongi show, okay, dongi show. Kama hivi mwanaume bado atakujibu atakavyo. Eti halafu, eti I'm asking tu. Anasema ndio nini sasa, aibu ndogo ndogo kama hizi sio ajabu jamani. Kakurekodi pia. Huyu akaja akasema kwamba ameumia kuwa na kwamba ameamua kuwa na wazingatia engo, ameamua kuwa na wazingatia engo. Hawa hawanaga mapenzi. Anasema ni kama pasta wetu tu yule. Nani huyo? Huyo akaja akasema malipo yameanza kuvuja. Huyo anasema tatizo la kudeti na wavulana mnapo kwamba wanaoshindana kuscrub uso wang'ae. Huyu mwanaume ni mbwa sana, alafu mpenda sifa, alafu mjini ni mgeni.
Na hayo masuti yake atavaa mwenyewe. Alafu limbukeni wa mapenzi anajichekesha kama basha mtu eti kwamba anamuuliza mtu eti unanipenda kiasi hicho, so what? Umejiona kama amejiona yeye kama ni star amepata faida gani? Kwamba amejiona kama yeye ni star amepata faida gani baada ya hizi meseji kuvuja? Mbona hata kiki yenyewe hainogi? Nataka tu kumwambia haya ni mambo ya kawaida, maneno ni kawaida, hakuna jipya. Anasema hivi ndivyo tunavyoongea na wapenzi wetu kila siku, so hakuna kingine. Yeye ni mshamba wa mjini na ndio maana naona ni mgeni mjini. Huyu akaja akasema kwamba du, jamaa ndo atakuwa akavujisha huyo. Huyu akasema kwamba alafu anauliza maswali yeye anakaa kimya kwa sababu anajua anamrekodi mwenzie. Huyu akaja akasema Ima sio mgeni shosti, sema mengine du, wacha tunyamaze kimya. Huyu akaja akasema ukiona kwenye mapenzi wewe ndo muongeaji sana. Akaweka hapa dash dash na kusema malizieni jamani. Ukiona kwenye mapenzi wewe ndo muongeaji sana, dash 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 dash. Huyu anasema kwamba ulitaka walamba lipsi my love. Anasema wanaume wa kwenye vioo. Kula chuma hicho kijana hata haelewi unaongea nini. Yaani mpo njia tatu tofauti. Kaa pole sana my love. Ulimtesa MC Pilipili mpaka umauti ukamfika. Utateswa na wewe na hawa wanaume mpaka akili kukae sawa, mjinga mmoja wewe. Huyu akaja akasema kwamba yani anamwambia vitu vyote nilivyofanya. Yani anamwambia vitu vyote nilivyofanya. Kwa hiyo sikupendi. Unaenda mpaka kwa Salome, unaingia na kutoka. Kwa hiyo sikupendi. Mwamba kaishia kucheka kwa dharau. Du, yani kama anamuona ni Zuzu vile. Huyu akaja akasema sehemu uliokuwa unapendwa wewe ukipenda, kwamba sehemu uliokuwa unapendwa wewe ukipenda, sasa hivi wewe unapenda lakini okay. Bwana huyo ameandika hivyo, lakini alikuwa anamaanisha kuwa sehemu uliyokuwa unapendwa wewe hukupenda, sasa hivi wewe unapenda lakini upendwi. Jitu linaongea kwa dharau na kucheka juu. Sasa kwamba huyu katoka wapi tena na vivulana jamani? Huyu katoka wapi tena na vivulana jamani? Huyu anasema mwanaume akinyoa o, kwamba mwanaume akinyoa o ni shida, wanajionaga wazuri mbwa hawa na mfukoni hakuna kitu. Anasema na ya dada zetu wa mjini wanataka wanaume wenye muonekano mzuri, akiingia naye mahali macho yote hapo kwake. Anasema kwamba du, kitamramba one day. Huyo mwanamke ni mshenzi, alivyomtesa jamaa mpaka akapoteza focus ya maisha, na yeye akomeshwe na hivyo vivulana vya mjini. Alafu anavyojikutaga mtu wa dini wahaya wa kupretend. Yakaja akasema umewahi kucomment ndugu yangu, kwa sababu kwamba du nimecheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba wahaya niko nao mpaka mwisho. Anasema mbwa kabisa hao. Sijui alifanywaje huyu naye. Kwa muonekano wa huyu mwanaume anaonekana wanawake sio mambo yake kabisa. Huyu akaja akasema umeona kwa sababu kwamba mambo yake sana tu, anapendwa sana na mademu, tulia wewe. Na yeye anapenda. Huyu akaja akasema kwamba anachogundua hata hizi voice huyo jamaa ndo kazivujisha. Anasema kwamba ana umama fulani hivi na dharau. Nimeingia kwenye peji ya huyo kaka kumwangalia, da, anasema awekeze kwingine tu. Anasema wa design hiyo watamsumbua sana Cute Mena.